Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah tunaanza mwanzo wa Surat Al-Mulk, kwa kuwa nimezifanya darsa aya mbili za mwanzo kwa kuzirusha. Leo tunaanza rasmi katika msikiti wetu hapa Malindi inshallah. Kwa hivyo tunapitia kidogo mbio aya mbili za mwanzo, halafu tunaingia katika aya tatu biidhnillah. Naam, Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Naam, baada ya hapo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tunaanza kwa tafsiri ya Surat Al-Mulk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasar hal tara min futur. Naam, hizi aya tatu. Aya kama tulivyosema katika utangulizi kwamba sura hii ni sura ya Makia ya Maka, na sura ambayo tunahimizwa tusome usiku kila siku baada ya salati al-maghrib, wakati wote ule kabla ya kulala. Almuhimu kwamba mtu awe anasoma aya 30 hizi zenye kumwokoa mtu na kumtetea kaburini na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mpaka atiwe peponi. Kwa hivyo ina umuhimu wake, na ndani yake pia tulisema kwamba ndani yake mna habari zote ambazo unazozihitajia wewe katika maisha yako na mbele ya Mola wako, na kwa hivyo hujibu masuala yote uliokuwa nayo. Sura hii tumesema ina masuala karibu 12 katika aya 30 hizi, lakini masuala haya yote unahitajia. Inakuwa kama wewe unafanya revision, marejeo, unafanya marejeo katika kujiuliza masuala na kujibu, ili wewe umelala wewe katika iman kamili, umelala katika moyo uliokuwa salimu, usiokuwa na maradhi yote la kishirikina au mambo ya kidunia. Unalala na hali unajibu masuala haya, unalala kwa imani yako kamili. Na ndio kwa maana lengo kubwa la kusoma kila siku kama alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa hawachi kusoma sura hii kwa ajili ya kwamba sura hii ule umuhimu wake. Kwa hivyo tujitahidi tuwe tunasoma sura hii kila mara, kila siku inshallah. Aya 30 hizi tutazichambua aya aya kama tulivyoeleza aya mbili kwa wale tuliokuwa tukiwarushia kwa ajili ya nyinyi ndio kwanza mnaanza leo sura hii. Kwa hivyo tunapitia mbio aya za mwanzo, hatuendi kwa kirefu kama tulivyokwisha kuzisomesha wakati nilipokuwa nje ya Zanzibar. Anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk. Tumeelezea hii tabaraka, neno baraka si tunajua sisi eh? Lakini kheri zote zimo ndani yake, kheri zote ziko kwenye nani? Tabaraka alladhi, yule ambaye kheri zote zinapatikana kwake, yule ambaye naam, anayetamba katika ulimwengu wote. Alladhi, hii ishara ya kuonesha kwamba huyo ndo aliyetukuka, huyo ambaye kheri zote ziko kwake, huyo ndo mambo yake yenye kudumu maisha ni ya kwake. Hiyo ndio maana tabarak. Kadri utakavyoeleza kheri zake basi utakwama, utaweza kujua sema hiyo tabaraka rahman, tabaraka Allah, tabaraka alladhi biyadihi almulk, yule ambaye mikononi mwake kuna ufalme, mkononi mwake umefalme ufalme wote. Biyadi almulk, almulk, yule ambaye Atatukumbusha baada ya watu wote watapokufa, atauliza limanil mulku lyaum, mlikuwa hamjui wenyewe maana ufalme eh? Basi leo nakuonesheni, leo nakuulizeni, njibuni basi. Mnajitia wafalme wa ulimwengu, wafalme waliokuwa na upungufu wa kila aina, upungufu wa kila aina. Yaani mfalme ambaye anayenihitajia mimi, mfalme mkuu, hata katika kila sekunde ya kuvuta pumzi na kutia na kutoa hewa mwilini mwake ili aweze kuishi. Au ufalme gani eh? Ufalme kama alivyoulizwa Harun Rashid, khalifatul muslimin, aliishiwa na maji katika safari yake ya kuwinda. Alipoona kibanda kimoja cha mzee mmoja, kagonga yule askari wake akasema, khalifa yuko nje anataka, anaomba maji kwenu. Mfalme anaomba maji. Basi yule bwana akatumia fursa sasa hivi, mimi ndo bwana sasa, mimi ndo nampa maji hapa. Akaambia haya maji ya Amirul Muminina kunywa, lakini nataka kukuuliza, ikiwa mimi sitokupa ila kwa thamani yake, utanipa nini? Maji nusu ya glasi. Kama nitakupa nusu ya glasi, nitakupa nusu ya ufalme wangu. Hebu tazama. Sasa nikikupa glasi nzima nitakupa ufalme wangu wote. Wakati roho inataka kutoka maji huna. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah, antumul fuqara ila Allah, wallahu alghani alhamid. Alghani tajiri mkubwa, yani mwenye kujitosheleza kwa kila jambo, huwa alghani. Na kwa hivyo ikiwa yeye ndo ghani na yeye ndo sisi mafakiri tunamhitaji yeye, alladhi yahtaju ila ghairuhu fahuwa faqir, mwenye kuhitaji kwa mwingine ndo fakiri, na kuhitaji kwa Allah nani mwingine? Huyo mwingine ikiwa binadamu mwenzangu, yeye mwenyewe anahitaji kwa Allah. Kwa hivyo rudi kwa Mola wako alladhi biyadihi almulk. Limanil mulku alyawma, atauliza siku hiyo, na watu wote wameshakufa. Kinapopigwa baragumu, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardh, wote waliokuwa mbinguni waliokuwa ardhini wote, ila man sha Allah. Thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu atapouliza hakuna atakayejibu. Wafalme, wafalme jibuni. Aina almuluk, atauliza wako wapi wafalme? Aina aljababira, wako wapi wale majabari? Sio jabari yani mwenye nguvu, jabari maana mwenye nguvu za kudhulumu, na ndio maana kijabbar kwa Lakini Allah inapotumika al jabbar, alif lam kitia, huwa aljabbar, yani mweza kila kitu, kila kitu, wala mtu hawezi kusema neno mbele yake anapotaka kuamua jambo. Subhanaka ya Rabb wa jabbar. Liman almulk, aina almuluk, aina aljababira, kimya mpaka anajibu mwenyewe. Liman almulku alyawm, nasoma katika sura nini, Ghafir, Lillahi alwahid alqahhar. Liman almulku alyawm, ufalme wa nani leo? Lillah, ni wake Allah alwahid, ndio pekee aliyebakia, wote wameshaondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa albaqi daiman min alazal ila alabad, tokea huko hakuna mwanzo mpaka huko usiokuwa na mwisho. Huwa Allah, lillahi alwahid alqahar, mwenye kulazimisha kila jambo apendavyo yeye, mwenye kutekeleza kila jambo wala hakuna anayeweza kumzuia. Huwa alqahar, mwenye kumqihirisha na kumlazimisha jambo lolote analotaka kwa mja wake yoyote katika viumbe vyake. Subhanahu biyadi lmulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiye mweza kila jambo. Hapa hii aya ya mwanzo inaanza huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye katika kila jambo huwa qadirun, ni mweza. Sasa hii qadir hii, kwa hivyo kila aya unayosoma kuanzia pili mpaka 30 kudra yake inakuonyesha ndani. Fahamika hapo? Hii qadiri ndio kwa maana ikaja qadiri alladhi alladhi walladhi walladhi walladhi, na yule ambaye na yule ambaye na yule ambaye, akiwacha alladhi huwa inakuja yeye, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo qadir ala kulli shay'in qadir, naam. Lakini ukitizama ikiwa mweza kila jambo, alafu ghafla anasema alladhi khalaqa almauta walhayata, Ambaye aliumba mauti na uhai. Sasa ya Rab, ukitizama utukufu wa jambo hili, ikiwa tulijui kwa juu juu tu, utasema haya si chochote mbele ya aya tatu. Alladhi, pia na yeye ambaye khalaqa ni sab'a samawati tibaqa, mbingu saba kubwa. Watuzungumzia mauti na haya ya Rabbul Alamin. Naam, zingatieni haya yote, hayana maana kwa kweli wewe mja wangu, ila hii ujue kuna mauti mbele. Asli wewe ulikuwa hupo duniani, wewe ulikuwa katika ulimwengu wa wafu eh? Kaifa takfuruna billah, vipi basi mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, mlikuwa nini? Mlikufa. Thumma, kisha baadaye, thumma sio pale pale, faa sio faahya, thumma baadaye, maana nini? Kwamba nyinyi mlikuwa katika ulimwengu wa wafu na dunia yote ilikuwa haipo, non existence, hakukuwepo na kitu chochote. Mwenyezi Mungu anatamba peke yake, kama tupokuja kwamba kila kitu kita kullu shay'in halikun illa wajha. Hapo tuposema limanil mulku al-yawm, na mwanzo pia almulku lahu kan, basi peke yake. Kwa hivyo kuntum amwatan, alafu kwa rehma zake fa ahyakum, akakupeni uhai, lakini uhai huko katika mitihani tu mpaka thumma yuhyikum, akufisheni, thumma yumitukum, atakufisheni, thumma yuhyikum, ikisha atakuhuisheni, atakuleteni tena katika ulimwengu wa maisha, thumma ilaihi turjaun, ikisha mtarudi kwake. Yaani roho iliyotolewa itarejeshwa kwa ajili ya kazi moja tu, kazi isiyokuwa na mwisho hiyo kazi ya kwamba mko hai amwatan ghaira ahya, kaburini hapo mtakuwa ahya tena ghaira amwat, mtafuhishwa kwa ajili ya hisabu na kwa ajili ya starehe. Haya, mtu starehe anastareheshwa naye kafa na yuko hai. Wa inna dara al-akhirah la hiya al-hayawan, nyumba ya akhira anaishi huko, Allahumma ja'alna minhum. Huo ndo maisha, hayo ndo maisha hasa, huko ndo kuishi kukuishi. Bal tu'thiruna hayata dunya, mmeshughulika na uhai ya dunia tu. La, almauta muhimu, alladhi khalaqa almauta, kaumba mauta, mfikirie mauti kabla uhai. Uhai wenu hauna maana chochote ikiwa utakumbuka mauti. Udhkuru hadima ladhat, ukumbukeni sana na utajeni sana ule wenye kuvunja vunja matamanio yote. Hadimu ladhat huwa almaut. Ufikirieni sana wenye kuvunja vunja starehe na raha zote. Yule mtu alikuwa na starehe, ghafla moyo ukapiga kwa nguvu, ghafla kwa la, mimi naondoka duniani. Hebu niambie starehe yake, atafukuza watoto na ukawa starehe naye pale, ondokeni, sitaki kumwona mtu, khalas, dunia yote ishakuwa mbaya. Anaona ndo anaupeki tena, anaondoka duniani tena. Hebu niambie. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, dhukuruni sana, ikumbukeni sana, itajeni, kumbuka na utaja. Hadim alladhat, hadim yahdim, yahdim inavunja vunja kila kitu ya, matamanio yote unayojua ndio starehe, matamanio ya kupelekeni motoni, kwa sababu imezungukwa moto na nini na ladhat, maladhat, matamanio? Imezungukwa moto na matamanio, unakwenda kwenye matamanio, unakwenda unakwenda, mawashika pom tubui chubui ndani? Ametumbukia ndani ya moto. Naam. Huffat an-nar bilmaladhat au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mmezungukwa kama shimo liko katikati, mote umezungukwa duara lote la kilomita ngapi uko mote, maladhat maladhat, kila ukiona maladha haya, hili tamu, hili zuri, hili jema, hili tastarehe, hili nini, shahawati, matamanio, unakwenda unakwenda, unataka ile, unapiga hatua, unapiga hatua, unashtukia umefika kwenye shimo la moto, hakuna kurudi, ushafika kwenye shimo la moto unakuimbia. Kwa hivyo ukiendekeza na maladhat, ujue kuna moto mbele yako. Sasa haya ndio tunatakiwa tuyakumbuke, alladhi khalaqa al-mauta wal hayat. Na kwa sababu pepo kwa rehma zake Mwenyezi Mungu na kwa ajili anataka liyabluwakum, ili akupeni mtihani nani atakayefanya amali njema. Ndio hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huffat aljanna bil makarih, wa huffat aljanna bil huffat, yani kile izunguka Kilichokizunguka janna imezungukwa nini? Makari. Yani mtu yuko kilomita ngapi huko, anaona matamu anakwenda tu bila kutumia akili yake. Ndio liyabluwakum, mtihani wenyewe ndio bwana. Wewe usije ukashiba matamu, kuna moto mbele huko. Mfano wao ng'ombe bwana, njia mbili, usipite njia hii bwana, mna simba huko mkali anakula watu. Pita hii hakuna chochote, salama, njia nzuri. Alafu kenda ukapita njia nini? Kwa nini? Kwa sababu njia hii nzuri imetandikika vizuri kabisa, ipigwa tarmac vizuri, lakini njia hii imejaa matope, njia imejaa miba, njia imejaa mashimo. Ndio, lakini ndio huko mwisho ndio utapofika kwako huko pa kuishi hasa. Kwa hivyo hufat aljanna bil makarih, makari yale ambayo kuna kikirii utaki, nikisali kucha usiku niamke, nisome Qur'ani kila mara, nifanye nini, niingie msikitini mara 5 kila siku, nitoe pesa zangu ninazozipenda. Ndio makari yenyewe hayo, ndio mtihani wenyewe huo. Ujue kwamba kila kitu hakina maana. Watu salafi salih, watu wema zamani, walikuwa wao haoni raha wala maisha yao hana maana chochote mbele ya nini? Mbele ya qiyamul layl, kusimama mbele ya Mola wao usiku wa manane. Pale ndio walipoona haya ndio maisha ya kuitaka pepo na kunyenyekea na kudeka na kushikilia kuomba na kutoka machozi kwa wingi. Watu walikuwa wanasali pale ndio wanapoona raha, machozi yote wanayawacha kwenye nini? Kwenye mabusati yao. Hata wakiinuka wakitoa salamu hawajui amekubaliwa hajakubaliwa. Aman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qaima, atakuwa yule kafiri sawa na yule ambaye mwenye kunyenyekea na kufanya ibada ana al-laili, ndani ya usiku mzito, usiku wa manane, sajidan wa qaima, akisujudu akisimama, yahdharu al-akhirah. Yote anafanya kwa sababu anachukua hadhari ya akhira. Na ya pili, warju rahmata rabbihi, na anategemea kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atampokea kwa radhi zake na kumtia peponi. Naam, huyo ndio aliyepasi mtihani waliyabluwakum. Alladhi khalaqa almauta walhayata, mkikumbuka mauti, alafu alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Kwa hivyo haya maisha haya hayana utamu ukiwa utafikiria uhai, basi unaishi kwa ajili ya kutekeleza mtihani uliopewa. Huu mtihani uliopewa utekeleze. Basi mtihani wenyewe si kama mitihani ya hivi, na kama klasini mtihani unajua umeshasoma vizuri, umeshafanya revision vizuri, unapewa karatasi unacheka mwenyewe. Kwa nini? Kwa ile jitihada uliyofanya. Maswala yenyewe haya 10 tu, na kila moja dakika 10. Unateremka tu, unafurahi, sio? Umedurusu vizuri, yani umefanya ibada vizuri. Siku mbele kwenye mtihani pale unapoondoka, unapoipeleka karatasi yako na huku unacheka, unangojea 100% upate 95%, au sio? Na huko pia unapofanya ibada pale utupopewa haya result zako wewe, fahamu man utiya kitaba biamini, fayaqulu, atasema nini pale furaha yake, ha tazameni, iqra'u kitabi, someni kitabu changu, wakati result. Kwa hivyo yule aliyosoma ndo hali inakuwa kama hii. Anapopewa karatasi yake anangojea result ikatoka, anaambia kila mtu, mimi nimepasi bwana, nimepata A bwana, nimetokea mwanzo katika klasi, si ndio inavyokuwa? Taib, na yule asiyesoma hajui afanye nini. Taib, ikifika wakati wa kuchukuliwa karatasi, dakika zile zimeshakwisha, saa uliopewa, utafanya nini? Unatoa na huku na huzuni, ndio mshafeli. Taib, ikiwa yule alikupa mtihani hizi karatasi jamani, maswala yalikuwa mjibuni tena, hamwambiwi wakati gani zitakusanywa karatasi. Hatuambiwi wakati gani, tutafanya nini? Si unaanza kubabaika tokea mwanzo, pengine baada ya dakika 5, baada ya robo saa, dakika 20. Ndio mtihani wa Mwenyezi Mungu, anakupa karatasi, soma soma, rejea. Uo tena unapokuja kufanya mtihani, uo unaweka tu pap. Sikuwa kuja kuchukuliwa karatasi, hujaambiwa wakati gani. Mwenyezi Mungu anachukua roho yake anytime, wakati wote. Si ndio kukusanya karatasi wakati huo, sio?
Roho inapotolewa pale ndio nakusanya karatasi. Je, kakwambia saa muda saa uishi miaka 60 au 70 au 80, kila siku moja ukipata wewe sema shukran, alhamdulillah, tena urudi kwenye taa, tena uogope maasi. Lakini binadamu ndo alivyo binadamu, anafanya maasi kila mara. Ukifanya chochote rudi. Mwenyezi Mungu akupa tamaa kubwa, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kabisa rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Basi dhambi hizi kusamehewa kwa gani? Shuruti zake nayo, innahu huwal ghafuru rahim, kweli mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema kweli. Lakini je, nani anastahiki? Kila mtu? La, yule mtu anayefanya makosa akarudi kwa Mola wake, kwa sababu hapo kwa Ghafur Rahim. Lakini pia nakwambieni hivyo, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, lakini waanibu ila rabbikum alinaba ila Allah, rudini kwa Mola wenu. Anibu rabbikum, mrudi kwenu na muombe maghfira. Wattabiu ahsana ma unzila ilaykum, tena mufate yale yaliokuwa mazuri yaliyoshushiwa min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, min qabli an yatiyakum aladhabu baghta, kabla ya kujieni adhabu mauti ghafla, ile kabla ya karatasi hazijakusanywa. Wa antum la tashurun, kwa unafikiri mtu atakumbuka bado siku moja bado wiki, hamtakuwa hamtohisi, la tashurun, mtabakia nitakula nafsu ya hasrata, majuto yangu. Hakuna majuto jamani, jitayarisheni kwa ajili ya safari ndefu, jitayarisheni kwa ajili ya dakika kukusanya karatasi zenu. Hapo ndio ujue alhayata hii kwa ajili ya bloku basi. Hata unaweza iwache ile khalaqa almauta mfikirie, lakini walhayata hiyo kwa ndio ya bloku au sio? Sio alhayata, unaweza kusema alhayata walmamat, maisha na kufa na nini, alladhi khalaqa almauta walhayata, mambo mawili kwa ajili ya bloku, hiyo maana ya mwanzo. Lakini wewe chukua maana hii ya pili. Ukishajua mauti, ukishakumbuka sana, ukishaogopa, halafu ujue kwamba haya maisha sio kwa ajili ya starehe, maisha haya kwa ajili ya mtihani. Walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo ndio katika mtihani, nani atakayefanya amali njema. Wa huwa alazizu alghafur. Na yeye kwa yeye alaziz sahibu alizza walghufran, pia na sahibu alghufran, wa huwa alaziz walghafur. Anasema alaziz alladhi, alaziz yule mwenye kumpa adabu yake na kumadhibisha mtakaye, ikiwa atakosa, ikiwa atafanya maasi ya kumpeleka motoni, basi Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo, hakuna anaweza kumzuia. Walghafur, kwa sababu yule anayekuja akatubu apate kumsamehe. Tayeb, wal azizu alghafur. Halafu aya tatu tumesema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Mshajua nini thamani ya uhai na mauti? Hayo ukishajua basi hayo yote aliyoumba mbele yako wewe ukiri tu kwamba kweli huyu Allah anayeadhibisha ndio mwenye uwezo mkubwa huu. Hata wengine akasema hii alladhi ismu ishara ya kuonesha kwamba nini, ya kuonesha kwamba nini, kwamba kile kilichokuja pale ndio chenye kuelezewa ambaye ikiwa al-Aziz Ghafur alladhi khalaqa sab'a, al-Aziz alladhi khalaqa sab'a samawat. Kama ukichanganya al-Aziz al-Ghafur sifa zake mbili katika sifa za Allah ambaye ndio mwenye kufanya haya mambo. Kwa hivyo ikiwa kuumbwa kwa mbingu na saba, mwenye kuumba ni al-Aziz al-Ghafur. Kwa hivyo inakuja maana haraka kwamba yeye ndio mweza, hakuna yeyote anaweza kufanya kuumba mbingu kwa saba tibaka. Hizi mbingu saba tibaka ni hizi kama ilivyokuja katika aya hii, anasema ameumba mbingu saba kwa matabaka. Lakini basi nachotakikana tujue ni kwamba hii tibaka sio tabaka baada ya tabaka kama unazipanga sahani, ni tabaka layer after layer. Ikiwa utajua kwamba hii tabaka ikiwa maana moja ni Moja yutabiqu ala al-akhar, unapachika kama kiatu unapotia soli alafu katia kipande kingine chini ukagandisha pamoja, ndio asli ya neno tabaka yani kuja. Halafu ikaja nini tabaka? Ni sosa au layer sani hii UFO, unidentified flying object, wanaita tabaqa tair kwa Kiarabu, kama tabaka nini yenye kuruka, UFO zenye kuruka ambayo hazijulikani mpaka leo, ni katika mystery, jambo ambalo fi ghumudh, watu hawajui kitu gani asili yake. Kwa hivyo tabaq waliosema kwamba maana ya pili ndo ambayo iliyokwenda kwa maulama wa kisasa wanaochukua wakielezea kisayansi kwamba nini tabaqan an tabaq, yani inakuja tibqan lilasl, exactly sawa sawa na ile ya mwanzo, na al-asli wal ardh wanavyosema. Kwa hivyo ardhi basi kila kimoja kinakuja juu yake kama ilivyokuja kama hewa atmosphere ya kuzunguka aina kadha hizi za ionosphere na nyinginezo na dada zake zote zinazunguka tabaka. Mfano wake anasema kama Marhum Yasin Rushdi anasema, unaona yai hili ndani ule weupe limezungukwa na nini, isipokuwa hili imegandana tu na maganda yake nje, sio? Lakini ile baina yake gap baina ya ardhi na mzunguko, na haiwezi kwa kitu chenye kila sehemu ya ardhi ikawa imezunguka tabqan lilasl, tibqan lilasl, maana kwamba ni exactly like, ni kama mfano ardhi, na mfano ardhi kurawia shakl, ni spherical, ni duara kama mpira, na kwa hivyo lazima hizi samawati ziwe duara kama ardhi zenye kuzunguka kama ilivyokuwa maganda ya nini ya yai ilivyokuwa juu yake, basi imegandana, lakini ile na gepu, na kwa hivyo mbingu zote zimezunguka. Na wewe kila unapokaa popote katika mzunguko huu katika duara ya ardhi hili unaiona juu yako samaa dunia. Ndio baadaye ndio kaita alladhi khalaqa nini sab'a samawati, alafu kaita walaqad zayyana samaa dunia. Acha saba, shikilia na yako samaa dunia baadaye, au sio? Kwa hivyo unaona samaa dunia iko na adna, al-adna ndio kwa chini kabisa. Hiyo inaeleza kwamba namna gani kwamba hii mbingu mnayoona nyinyi ni tabaka ya mwanzo inayokuja kazunguka ardhi. Wakasema kama Dr. Zaghlul Najjar anasema kwamba nini, ardhi huwa al-asl, hiya al-asl, ardhi ndio asli, na kinachokuja baadaye, kwa sababu anayezungumziwa aliyekuwa nini, aliyekirimiwa na Mwenyezi Mungu, walaqad karamna bani Adam. Huyu aliyekirimiwa anapotazama ulimwengu uliokuwa juu yako uliokuzunguka wewe ni samaa dunia, na hii ndio tabaka ya mwanzo, na baina hiyo na samaa ya pili na tatu na ya nne, kama zilivyokuja katika hadithi nyingine, masira 500 am, miaka 500. Miaka ya spidi ya nani? Miaka muda gani? Mwenye kwenda kwa spidi gani? Spidi ya binadamu, spidi ya buraq, spidi ya sisimizi au konokono, spidi ya rocket, spidi ya nini relatively. Kwa hivyo wacha hivyo hadithi masira 500 am, mwendo wa miaka 500. Miaka ipi? Ya duniani, ya akhera, ka 50,000 mima za huko mbele, au 50,000 sanati mima taudun, wanapopanda malaika kama mwendo nini miaka 1000 kwa hesabu zenu mnazohesabu nyie za siku 300 na ngapi, mara dakika ngapi, mara nini. Kwa hivyo hapa tunatazama kwamba nini saba tibaqan hii ambayo sijakusudia kuelezea zaidi, isipokuwa tutaichambua zaidi kesho. Tunaanza moja kwa moja aya ya 3, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan, na nini maana yake ma tara fi khalqi rahman min tafawut. Halafu ikaja farji albasar, farji albasar hal tara min futur. Bihadha naktafi kwa leo, natosha. Wallahu a'lam. Hadha wallahu a'lam. Tunasoma mengi kutokana na sayansi za kisasa, tunasoma mengi kutokana na mtazamo wetu wa dunia, lakini Mwenyezi Mungu kwa udhaifu wetu ametaka tuwe madhaifu daima. Kwa vitu alivyoviumba duniani hatuvijui uzuri, ila tuambie yeye. Fama balu al-akhirah. Wa bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.